إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صل اللهم وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والذين اهتدوا بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. آمين آمين. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba tusaidie na kumwomba tusamehe na kumwomba tuongoe na kumwomba atusamehe dhambi zetu zote, hakika yule yote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamwongoa basi hapana yote yule ambaye ataweza kumpotoa, na yule yote ambaye atakayepotoka basi hapana yote ambaye ataweza kumwongoa isipokuwa Allah. Na kushuhudia kwamba Allah hana mshirika, na kushuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mja wake, ni mtume wake, bali ni kiongozi wetu, ni mtume wetu, ni kigezo chetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe rehma na amani yeye na wafuasi wake na vipenzi vyake na masahaba zake na familia yake na wale wote ambao watafata mwenendo wake na wakatosheka na mafundisho yake mpaka siku ya Kiyama. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika hao. Amin, amin. Kwanza kabisa ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni kuwa na takwa, na nimezisoma aya tatu, aya ambazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akizisoma kwenye khutba zake za Ijumaa nyingi kama si zote, aya ambazo zote zinasisitiza na takwa, aya ambazo tulisema na tunaendelea kusema na tutasisitiza kunasihiana kwamba aya hizi tatu kila mmoja wetu anatakiwa azijue, azifahamu maana yake, azihifadhi na azifanyie kazi. Ndio tafsiri moja katika aya hizo ambayo inasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyafanya yale yote ambayo amekuamrisheni na kujiepusha yote ambayo amekatazeni kwa siri na kwa dhahiri. Hiyo ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, au ndio kuwa na taqwa. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, na mtapongea mtaposema basi msema maneno yaliyokuwa sawa, kwa maana maneno yako sawa na mafundisho ya Qur'an al-Karim, maneno ambayo yako sawa na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maneno ambayo yako sawa na sheria zote za Kiislamu. Waqulu qawlan sadida, ikiwa mtafanya mambo mawili haya, kujitahidi kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kusema kila neno ambalo liko sawa na dini hii, basi Allah subhanahu wa ta'ala, qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum, Allah atajalia amali zenu ziwe salih. Sio kila amali ya mtu inakubaliwa.
Sio kila sala ya mtu na funga yake na hija yake na zaka yake inakubaliwa, lakini lazima iwe salih. Iwe salih kwa vipi? Iwe na mambo mawili, iwe na ikhlas kwamba inafanya kwa sababu ya Allah peke yake. Katika mambo mawili haya yatakokosekana katika amali yoyote ya mtu yoyote yale, basi amali yake ile haiwi salih wala haikubaliwi. Ndio maana kwenye Qur'ani aya nyingi sana sana unazikuta innal ladhina amanu wa amilu salihat sayadkhuluhum rabbuhum fi janna, wale ambao wameamini na wakafanya amalu salih, wakafanya vitendo vilivyokuwa bora, vitendo ambavyo vinakwenda sambamba na mafundisho ya Mtume sallam na Qur'ani, na yana ikhlas kwamba inafanya kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi amali ambazo tuzifanya tunaonekana tunatoa sadaka, tunasali, tunasalisha, tunafunga, tunasoma. Hizi amali rahisi sana shetani kuziharibu, na kama alivyosema Mtume sallam, inna shaitana yajri min bani adam majra dam, shetani anapita katika binadamu katika blood capillaries, mishipa ya damu, kumzayin, aharibu sala yake, aharibu sadaka yake, aharibu taalimu yake, aharibu kuja kwake msikitini. Lakini sasa kila mara itakiwa mwombe Allah subhanahu wa ta'ala amali yako iwe ni khalis kwake yeye, unapoianza, katikati na mwisho wa amali yako, sababu ni rahisi sana sana kuharibika. Kwa hiyo ukimcha Allah subhanahu wa ta'ala, ukajitahidi kusema neno kwa Allah yalikuwa sawa, basi Allah yuslih lakum a'malakum, atazitengenezeni amali zenu ziwe salih, ziwe zinakubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, na vile vile atakusameheni dhambi zenu. Wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima, ni yule ambaye amtamtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, basi huyo ndiyo alokuwa amefanikiwa mafanikio makubwa kabisa. Mafanikio kama sema Allah subhanahu wa ta'ala, waman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faz, yule ambaye ataepushwa na moto akaingizwa katika pepo, huyo ndio alifanikiwa. Mafanikio duniani yani mtu kuwa na majumba mengi mazuri na magari mengi mazuri na wake wengi wazuri, watoto, ni muakkat, ni temporary. Imma an tufariqaha au tufariquk, imma iko siku ya kutoke hapa hapa duniani upo au uyaache, si yenye kudumu. Lakini mafanikio ya kudumu ni mtu kuitiwa katika pepo akasema alhamdulillahi alladhi adhhaba anna hazan, akiingia akasema namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye aliondoshia tabu zangu zote. Kwamba katika pepo huna shida aina yoyote ile ya kutafuta mali wala kutafuta wake wala kutafuta magari, kila kitu unapewa kirahisi sana. Haya ndio mafanikio na hizo ndizo starehe dunia. Wama alhayatu dunya za akhira, wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, hajakuwa maisha ya dunia isipokuwa starehe zenye kudanganya, sio starehe hasa. Wewe muulize mtu yoyote, tunasema kila siku, alikuwa milioni saa ngapi na starehe na wake zake au mali zake au watoto wake, muda mchache sana katika siku au katika wiki au katika mwezi au katika mwaka. Baada ya hapo, ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Quran Surati Tauba aya 36, inna iddata ash-shuhur 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atu hurum dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Hakika hesabu ya miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala toka siku aliyoumba mbingu na ardhi ni miezi 12. Akaitoa baadhi ya miezi akasema minha arba'atu hurum, katika hiyo kuna miezi minne mitukufu. Dhalika dinu alqayyim, hiyo ndio dini iliyokuwa sawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah anasisitiza, anasema msidhulumu ndani ya hiyo anfusakum. Watafsiri wa Qur'ani wengi kama si wote wasema fala tadhlimu fihinna anfusakum an ta'malu al-ma'asiya fa inna adh-dhunuba mudha'afa, msidhulumu nafsi ndani ya miezi hiyo Kwa kufanya maasi, kwa sababu dhambi zake zinakuwa maradufu. Wa innal hasanati fihinna mudhaafa, na vile vile mema thawabu unazipata katika miezi hii basi zinakuwa maradufu. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia hii ili kwa makusudi mizani ya mema yetu iwe nzito kulikoni mizani ya maasi, kuliko mizani ya dhambi. Kwa hiyo akasema fala tudhlimu fihinna, usije ukapoteza muda katika miezi hii ukawa unafanya maasi au hufanyi mema. Miwili ishapita, wala hairudi tena kwa mwaka huu. Dhulqaada wa Dhulhijja ishapita, hairudi tena. Umebaki huu mwisho wa mwisho ambayo imefuatana, halafu baadaye unakuja Rajab katika miezi minne hii. Hii ndio baki huu ulibakia katika miezi ambayo Hasan Basri anasema afdalu shuhur inda Allah ba'da shahru Ramadan shahru Muharram, shahrullahi Muharram. Anasema miezi katika miezi iliyokuwa mitukufu zaidi, bora zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya mwezi wa Ramadhani ni huu mwezi wa Muharram. Huu mwezi wa Muharram anasema ni bora zaidi na mtukufu zaidi baada ya mwezi wa Ramadhani. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahih ambayo Abu Huraira amemsikia Mtume sallam, hadithi ambayo imo katika Sahihi Muslim, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, afdalu siyami baada Ramadhan, funga iliyokuwa bora zaidi, kwa maana yenye thawabu zaidi, baada Ramadhan shahrullahi Muharram, katika hii mwezi huu wa Muharram. Muharram huu ukiwa unafunga basi thawabu zake ni kubwa zaidi kulikoni mwezi mwingine yote ukiachia Ramadhani. Wa afdalu salati baada al-faridha salatu al-layl, na sala iliyokuwa bora baada faradhi au baada sala za lazima za faridha tano ni sala za usiku. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mtu yeyote yule ambaye anaweza kufunga, na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine aliulizwa Aisha, mwezi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga sana? Akasema shahrullahi Muharram, sema mwezi wa Allah, mwezi wa Muharram, akifunga sana. Bali amali yote, ikiwa unatoa sadaka, ikiwa unasaidia mayatima, ikiwa unasaidia maskini, ikiwa unataka kujenga msikiti, visima, unakwenda kumwona mgonjwa, unataka kusoma Qur'ani, unataka kuhifadhi Qur'ani, unataka chochote kile ambacho unahisi unaweza kukifanya, basi kifanye, ili zile dhambi zako zisiwe nyingi kuliko zile dhambi zako zisiwe nyingi kuliko thawabu zako. Kila mmoja anafanya makosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu ibni adam khata'un wa khairu khata'ina tawwabun, kila bani adam ni mwenye kufanya makosa. Sema hajatumia neno khati Mtume kwamba kafanya kosa, khata'un sigha almubalagha. Unajua nahwu wanafahamu sigha mubalagha, maana anafanya makosa mengi sana. Lakini khairu khata'ina tawwabun, wale wenye kufanya makosa sana wakuwa bora wenye kutubia. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yastaghfirullah wa yatubu ilayhi fi yawmi 100 marra, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwomba Allah amsamehe na anatubia kwa siku mara 100. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio mzee sisi. Na tumesema tofauti ya toba na istighfar kwa tofauti. Ukisema astaghfirullah, yani unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akusame dhambi zake, kwa maana an la yuaqibak wa an yasturak, kwamba asikutie adabu hapa duniani wala akhira, na vile vile akustiri, kwamba dhambi yote uliyoifanya asikufedheheshe mbele za watu hapa duniani na kesho akhira. Ndio maana ya istighfar. Unapokuja kwenye tauba ina masharti ambayo ni nadam wal azm wa iqla'u min al-ma'siyah wa radd al-madhalim. Hii ndio tauba, kwamba kwanza unaliacha ile maasi ulikuwa unafanya, Sio mtu anasema ninatubia, lakini bado anachukua mikopo ya riba, anafanya kazi kwenye benki za riba, anafanya miamala kwa riba, au bado analewa, au bado anazini. Hii si toba. Almustaghfiru fi dhambi wa huwa fihi kalmustahzi, yule ambaye anamwomba Allah amsame katika dhambi yake na anatubia kwake, alafu aifanya, anamcheza shere Allah, anamfanyia maskhara. Iqla min almaasi wal azm, unaazimia kwamba utarudia tena. Bahati mbaya sio kwa nia, bahati mbaya sio menuia kwamba bado chupa za ulevi sijamaliza, bado kuna miamala yangu ya riba sijamaliza bado, au bado atakuzidi. Hii si toba. Umeazimia kweli kweli, ukarudia kwa bahati mbaya, ufanye tena toba, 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 umerudia, urudie tena. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Mwambie waja wangu ambao wamevuka mipaka katika kuzidhulumu nafsi zao. Kudhulumu nafsi zao maana kwa kuwa wamefanya maasi kila aina. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, Allah anasamehe dhambi zote zote. Innahu al-ghafuru rahim, hakika yeye mwingi wa maghfira, mwingi wa rahma. Lakini ufate masharti ya toba, ambapo kuliacha maasi, kuazimia kutofanya tena na nadam. Lakini ulama sema at-tauba as-saliha, at-tauba as-sahih, kullama tadhkuru dhanbaka tandam. Toba iliyokuwa sahihi kwamba kila unaikumbuka ile dhambi uliyoifanya huionei raha, bali unajuta. Hata kama una tabu kuja ujute, tanadama, lazima ujute. Kama mtu akienjoy kulewa au akienjoy kuzina, lakini akumbuka anatakiwa ajute, asifikirie zile raha aliyokuwa akizipata za kimaasi. Kwa hiyo lazima tutathmini nafsi zetu katika mwaka huu mpya, baina mwaka uliopita na mwaka huu, tuko wapi na tumefanya nini? Huu ni mwaka mpya ambao Umar bin Khattab radhiallahu anhu alipotaka kuanzisha tarehe za Kiislamu aliwaita Waislamu kwa ushauri, washawiruhum fil amr, na ushauri. Wengi wao wakaanza tuanze siku alizaliwa Mtume, wengine akasema siku aliokufa, wengine akasema siku alipo utume, wengine akasema siku alohajir, alohama Maka kwenda Madina. Akamwita baadaye na Uthman na Ali bin Abi Talib, tukufu ya Hija. Na vile vile baada ya hapo Ansar, watu wa Madina, ndipo walipomchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam kumkubali na kumnusuru. Kwa hiyo mambo mawili matukufu yametokezea haya baina miezi miwili hii, wakasema basi tuanze shahr Muharram, na ndio maana ukawa huu ni mwanzo wa mwezi wa Kiislamu. Inatakiwa mtu ajitathmini, lazima ajitathmini nini kafanya katika kheri. Je, alikuwa akisali sala za jamaa zote tano kuanzia alfajiri mpaka isha? Alikuwa akisoma Qur'ani inavyotakiwa bitadabburi walhifdh? Je, akisoma Qur'ani kwa kuzingatia, akisoma Qur'ani inavyotakiwa kwa makharij alhuruf inavyotakiwa, akiifata? Je, akisoma vipi? Angalau akisoma robo juzuu au nusu juzuu au juzuu moja, au kakosa japo kurasa moja, anaumwa, yuko busy, au sio katika ahli alquran. Abdullah bin Mas'ud asema utlub nafsaka fi thalathati mawatin au utlub qalbaka fi thalathati mawatin, itizame moyo wako katika mambo matatu: fi qiraati was-sama'i alquran, fi awqati alkhalwa, fi qiraati was-sama'i alquran, wa fi awqati alkhalwa, wa fi majalisi dhikri. Anasema itafute, itizame moyo wako umo katika wanaosikiliza na kusoma Qur'ani. Na ya pili, je, katika wakati wako faragha nini unafanya? Unakaa na watoto wako ukasali nao na mke wako na ukafanya vitu vya kheri, mazoezi au mambo ya kheri, au unakwenda mtu anaenda kulewa, kusema watu, kutia fitna, kufanya maasi. Atizame, je, anatumia wakati wake uzuri? Wa fi majalisi dhikri, ni katika vikao vya elimu, yumo katika anasoma dini. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, mmoja katika masahaba kubwa, anasema in lam tajid qalbaka fi hadhihi thalathati mawatin Fas'alillaha an yamunna laka biqalbin fa innahu la qalban lak. Anasema ikiwa katika mambo matatu haya humo yote humo, basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe moyo. Fa wewe huna moyo ambayo yauma la yanfa'u malu wala banuna illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo haitomfaa mtu mali yake wala isipokuwa atakwenda kwa Allah na moyo uliosalimika. Katika mambo matatu haya. Je, katika mwaka huu, mwaka uliopita, umo katika mambo matatu haya? Unatumia wakati wako vizuri wa kupumzika, unasoma dini, mwenye katika kusikiliza na kusoma Qur'an inavyotakiwa, kwa kuhifadhi, kwa kuifuata, kwa mahaji la hurufu, umo. Ikiwa umo umetathmini, basi bora ujirekebishe katika mwaka huu mpya na muombe Allah maghfira. Je, katika maasi gani ambayo bado unaendelea nayo? Maasi ya zina au ya liwa, au maasi ya kusema watu, au maasi ya kusema uongo, au maasi. Kila mtu ana maasi yake, wala asijitakase mtu akajione katika ahli taqwa. Lazima ajirudie, ajitizame wapi anakosea, na kama hajui amuulize mwenzake, mimi nini tatizo langu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, Allahumma bassirni biuyubi, e Mola wangu nionyeshe aibu zangu, nionyeshe udhaifu wangu, makosa yangu. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu anasema, rahimallahu mraa arrafani uyubi, anasema Allah amrahimu mtu ambaye ataniambia ila zangu, udhaifu wangu, kama bado huoni. Tathmini ya mwaka huu mpya wa Kiislamu, kila Muislamu muhimu sana. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu anasema tena, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu qabla an tuzanu fa inna ahwan inda Allah fa inna ahwan ghadan fi alhisab an tuhasabu anfusakum alyawm. Anasema hisabuni, zifanyeni hesabu nafsi zenu katika maasia na katika mambo ya kheri. Yepi mmeacha katika kheri, yepi hamjaacha katika maasia, na zipimeni kabla hazijapimwa. Anasema urahisi zaidi kuzipima leo nafsi zenu kabla kesho mbele ya hesabu. Huna time tena, kesho ziko kwenye hesabu khalas. Kwa hiyo ni muhimu sana sana katika mwaka huu ambao tumeingia, kila mmoja wetu atizame mapungufu yake katika mambo ya kheri ya lazima ayafanye, na katika mambo ya mashari ya lazima kuyaacha ayache, huku akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala masaa 24. Aisha radhiallahu anha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema sana, Mtume ambaye maasum, kalindwa na maasi yote makubwa, anasema kila mara akisema, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Ya muqallibal qulub, ewe mwenye kugeuza kinachogeuka. Qalb kwa Kiarabu ni kitu ambacho kinageuka geuka kila mara, hakiko stable. Akasema yeye mwenye kugeuza kinachogeuka geuka, yani moyo. Thabbit qalbi ala dinik, uthibitishe moyo wangu kwenye dini yako, kwa maana nisitereke. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maasum, amesamehewa dhambi zake, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Mtume alisamehewa dhambi zake kabla kufa kwake, zitanguliwa na zikuja. Akisema hivi, anasema Aisha kila mara. Sauze sisi muhimu sana na kusema ya mughith aghithni wasrif anni sua alfahsha, ewe mwenye kurehemu ni rehemu, ninekwe mbali na maovu na machafu. Kwa sababu ili kuingia peponi ni ufanye mambo ya khairi na ujiepushe na maasi makubwa. Alladhina yajtanibuna kabaira alithmi walfawahisha illa lamam, wale ambao wataingia peponi wamejitahidi mpaka kufa kwao kujiepusha na madhambi makubwa na makosa makubwa isipokuwa madogo. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala katika mwaka huu mpya Atusamehe dhambi zote zilizopita katika mwaka uliopita, na atuthibitishe dini hii, na tujalie wenye kufanya mema na vile vile kuacha maovu na machafu. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu innahu huwal barrul karim. الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على خير أنبيائه والمرسلين أفصح من نطق بالضاد، وعلى آله وأصحابه والذين اهتدوا بهديه واستنى بسنته واقتفى على أثره إلى يوم الدين. أما بعد، Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda Madina aliwakuta Mayahudi wanafunga siku ya 10 ya Ashura, yani siku ya 10 ya Muharram inaitwa Ashura, kutokana na hadithi sahihi imo katika Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim, ambapo Abdullah ibn Abbas alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezea, akauliza, mnafunga kwa sababu gani siku hii? Akasema, yauma naja Allahu Musa min Firauna, hii ni siku ambayo Musa aliokolewa na Firaun. Na vile vile baada ya kuona hivi akasema, nahnu aula bi Musa minkum, sisi ni bora zaidi kwa Nabii Musa kuliko nyinyi, kwamba nyinyi mmetabadilisha Taurati. Na vile vile Manasara wakiadhimisha, washirikina wa Maka wale wakiabudu masanamu wakiitukuza sana siku hii. Abdullah ibn Abbas akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba siku hii hawa manasara vile vile wanaiadhimisha, kwa maana wanaitukuza. Basi akamwambia kwamba in ahyani Allah la asumanna tasua, ikiwa Allah atanuhuisha basi nitaifunga na siku ya 9. Kwa nini? Kwa sababu Mtume asema khalifu lyahud, nendeni kinyume na Mayahudi katika ibada zao, msiwe sawa. Na ndio maana si uzuri kufunga siku Jumamosi peke yake au Jumapili peke yake, au kuzichanganya hizi. Funga Jumamosi na Jumapili, ni Jumamosi na Ijumaa au Jumapili na Jumatatu, ili uende kinyume na Mayahudi. Kwa hiyo siku ya 10 itakuwa siku ya Ijumaa. Ni vizuri kwa anaweza afunge na siku ya 9, na vile vile ukiwa unaweza ufunge na siku ya 10. Muhimu unakwenda kinyume na Mayahudi. Vile vile kama walivyosema katika khutba mwanzo, ni katika mwezi ambao funga thawabu zake nyingi zaidi. Lakini siku hii hasa kutokana na hadithi ya katika Sahihi Muslim kwamba ina fadhila zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, siyamu ya yawm Ashura ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu, kufunga siku ya 10 ya Muharram, siku ya Ijumaa ijayo, ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu, nategemea kutoka na Allah kwamba ansameh madhambi ya mwaka uliopita. Hizi siamu na baadhi ya amali zinasamehewa dhambi, lakini sio dhambi zote, dhambi ndogo ndogo. Dhambi yote kubwa ambayo imetajwa ndani ya Qur'ani, dhambi zake, au imetajwa kwenye sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yake, au imetajwa laana, au inamudhoofisha mtu, basi dhambi hii ni kubwa, inataka toba na masharti ya toba kama alivyoyataja. La pili, kuna bid'a au haramu mwingi unafanywa katika mwezi huu, na kubwa kabisa ni mashia kuanza kujipiga vifua, ima kwa khanjar zile visu vidogo vidogo au vikubwa au mapanga kwenye vichwa, kwa sababu wanamlilia, wanasema siku ile, siku ya 10 ndio siku aliouliwa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Hussein radhiallahu anhu. Kwa hiyo wameamua kufanya hivyo.
Jambo hili halimo kwenye dini, ni kinyume cha dini. Sio hilo tu, Mashia karibu wengi sana wanabadilisha tafsiri ya Qur'ani, tafsiri ya hadithi, sala zao, zaka zao, mambo mengi sana. Kwa ni hatari sana, tunatahadharisha. Vijana wengi wanachukuliwa kifedha na Mashia kuwafata kwenda kutizama kule mjini, kule Kipondo wanafanya siku hii haramu hii, kitu ni bid'a, halimo kwenye dini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatahadharisha sana katika masala haya ya mtu kufanya kitu. Katika hadithi sahihi ambayo imo katika Sahihi Muslim anasema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, mwenye kuleta kitu kipya katika dini yetu, katika mambo ya ibada ambacho hakimo katika ibada, basi kitarejeshwa. Man amila amalan, vile vile katika Sahihi Muslim vile vile akasema, man amila salma amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, atofanya amri yote katika masala ya ibada ambalo hajaamrishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala kwenye Qur'ani wala kwenye makhulafa wanne hawajaamrisha kufanya jambo hilo, wala kwenye sheria za Kiislamu, basi fahuwa raddun, atarishiwa mwenyewe, na ni dhambi kubwa sana. Kwa hiyo tahadhari sana sana katika maasi haya yanafanywa, yako mengi, lakini nitaja hili kwa ufupi, yanafanywa katika siku hii ya 10 ya mwezi wa Muharram. Ama Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuamua kuweka siku hii kwa ni siku ya mapumziko, siku ya mwanzo ya Muharram, na baadhi ya mihadhara ambayo inakwenda sambamba na dini hii ni jambo zuri. Ikiwa manasara wao katika nchi hii siku ya Happy New Year ile siku ya sikukuu wanapoa Idi, na tukaamua sisi kupumzika, wanapoamua mapumziko, basi sisi ni aula minhum, sisi ni bora zaidi. Japo nchi hii haifuati dini, lakini ni Waislamu wengi. Kwa hiyo jambo hili zuri, kwanza linawapa faraja Waislamu, pili linawakumbusha Waislamu, tatu watoto generation hii wengi wao hawatojua mwaka wa Kiislamu unaanza lini, hatojua kuzitathmini nafsi zao. Watu wengi sasa hivi wanafanya tathmini, assessment katika mali zao, katika biashara zao, katika kazi zao, lakini sio katika dini yao. Kwa hiyo ukumbusho mzuri wa mtu yeye na mke wake na watoto wake na familia yake, na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amthibitishe kufanya mambo ya khairi katika mwaka huu mpya. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe kufanya mambo ya khairi na atuepushe kila la shari. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala madhambi yote ambayo tumeyafanya katika miaka iliyopita, Allah atusamehe kwa majina yake yote matukufu tunamwomba, na pengine katika saa hii au wakati huu, wakati wa kukubaliwa dua, Allah atukubalie dua zetu, atuthibitishe katika dini hii na atufishe hali ya kuwa Waislamu. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala wale wote wenye dhiki za watoto, za wake, za kazi, za biashara, za maradhi, tuombe Allah subhanahu wa ta'ala awape takhfif au aondoshee. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجعلنا من الذين يقولون فيفعلون، ويفعلون فيخلصون، ويخلصون فيقبلون. ربنا اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا واعف مبتلانا وأصلح أولادنا وأصلح أزواجنا وأصلح والدنا. الله واشف مرضانا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. الله بها، الله بها، الله بحسن الخاتمة.
Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha yadhkurukum wa la dhikrullahi akbar wa a'zam wa a'azz wa ajal wa qumu li salatikum.